Maina. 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 We Maina. We Maina.
Hey, baba. Bora tu ulivyokuja. Alafu baba, mi na mchongo.
Na. Mchongo gani?
Ndio. Baba, mi kipaji.
Wewe una kipaji?
Najua kuimba.
Unajua kuimba?
Ndio.
Haya, nakusikiliza.
Nipe dakika hizi 3 nikuonyeshe.
Haya.
I used to think that I will never fall in love, and then you show me that you could be everything I want. I give my heart away, they put it down shed and took it down, you want it back into pieces. And then you came around, pick me up every floor. You put me right together, I can't even believe it. So let it get it straight. You don't want to take, you just wanna be someone across the time to like it to be again. So that I get, I'm sorry, I just wanna make sure that I hate you. I will refer you my whole life. You don't know what you mean to me. If you ask me to be your wife, I will turn around and say, you mean to tell me that I can have you, never I want. I can tell you that I love you when you love me too. No more waiting forever, love. Believe love will begin, baby, target you. I never be more sure, be unknown. Just wanna show you how far my love goes. You mean to tell me that you free the baby, I'm here to stay, yeah. Really? Baba, si unaniona mimi ni kipaji?
Ah, we kipaji. Kweli wewe una kipaji. Sasa mimi nakaa na pesa humu ndani, kumbe pesa ipo bwana.
Sio kama dada Sojo. Mama kauza vitu vyote ndani, kapeleka ada chuo. Sasa hivi kaishi wapi? Kwa wanaume. Si umeona baba eh?
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Mimi nitafanya juu chini, niuze kitu chochote. Kama nitakosa kitu chochote cha kuuza, mimi nitauza hata nyumba.
Kweli baba?
Kwa unasemaje? Ah, shua mimi nauza.
Nimefurahi.
Kwa kipaji hiki. Sasa kuanzia leo mimi meneja wako.
Sawa baba.
Kwa hiyo Maina,
Bibi huyo.
Hivi wewe Sojo, vitu vyako nikutafutie mimi na zimebaki siku hizi mbili.
bora hata bibi ulivyokuja. Hebu kaa kwanza chini tuzungumze.
Shikamoo bibi.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Bibi, hapa kuna tatizo. Na tatizo lenyewe kuhusu wewe mjukuu wako. Mimi najiuliza kwa nini mjukuu wako apone na ingaeni kupona kwake lazima apate ile pete na ndo apone. Bibi, pete yangu ninavyokuambia ni mpaka leo sijaiona na nadhani unatambua kwamba zimebakia mimi siku mbili tu, nisipoipata ile pete mimi napoteza uhai wangu. Yaani nachojiuliza kikubwa, kwa nini mjukuu wako apone? Anaponaje ponaje? Kwa hiyo mimi nakuomba kaa na mjukuu wako, zungumze na mjukuu wako, anirudishie mimi pete yangu.
Watoto mna matatizo nyie.
Bibi, hapo hapo kwa nini haja kuhadisia chanzo cha matatizo yote haya yananitoka mimi? Ni yeye. Mimi bibi nimetokwa damu mwezi mmoja mfululizo bila kukata. Nimekuja kwako nisaidie, ukanidharau. Unaniambia sijui upete sijui nini. Alafu sasa hivi mjukuu wako anakuja na kuletea shida, unajifanya kumsaidia. We binti una roho mbaya wewe.
Maina, pete ya dadako unayo?
Hiyo pete bibi ndio mimi ninayo.
Nyinyi watoto magumegume mkushindeni mtume. Sababu nachongea hivyo, nyinyi watoto sijui niongee nini ndani ya moyo wangu. Nashindwa hata la kuongea. Hivi nyinyi mnavyowekeana biti kama hizo, wabaya zenu nyinyi mnawajua? Nauliza, wabaya zenu mnawajua? Au wema wenu nyinyi mnawajua? Kwa nini mnakuwa na roho dhaifu kama hizo?
Ndio hivyo, ongea na mjukuu wako aniletee pete yangu.
Mimi nakuwa sipendi.
Nachoomba, kama pete ya dadako unaye mrudishie. Sitaki matatizo mengine, tabia zenu za kishenzi kwa hazina adabu. Kwa nini tu watoto mnakuwa na tabia mbaya na za kishenzi? Nachoomba mrudishie pete yake.
Sawa bibi, we rudi, mimi nitamrudishia hiyo pete. Soji, unacheka? Usifikiri bibi kaja hapo kakuombea sijui msamaha kaongea kaongea, mimi kwa kipete chako nakupa. Alafu nisikilize kwa makini. Bila bibi wewe ningekunyoosha. La mwana ukome.
Nenda bwata, lakini pete yangu niletee.
Yaani una bahati tu kwa sababu ya ubibi yako. Yaani ndo maana nakurudishia hivyo vitu vyako. Ningekuacha ufe. Si una siku ngapi? 3 mbele. Bora ungekufa. Yaani mimi nilikuja kukuomba msamaha wewe ukaanza kuniambia nyoko nyoko. Sasa hivi unanitia sura yako ya upole. Yaani wewe una bahati.
Lakini asi mambo ya kuzungumza tu ndugu yangu.
Mambo ya kuzungumza gani? Yaani una bahati sana. Haya sio mambo yangu sasa hivi. Mambo yangu ni yo yo yo. DJ ongeza mdudiko. Eti mambo yangu sasa hivi binti mdogo mshirikina. Hebu shika huko.
Maina! Shogangu Maina.
Ehe, kulikoni? Usiku huu kwa watu mwanaume wewe una hata aibu.
Nisikize kitu kimoja Maina. Unajua hapa nimekuja kwa ajili ya jambo hili au mawili. La kwanza, mimi nimekuja hapa nataka tuongee kuhusu yale yote ambayo yalitokea. Lakini la pili, nahitaji unisamehe kwa yote ambayo nimeyafanya kwako.
Ishie hapo hapo, eti nisamee kwa yale yote. Kwa sababu sasa hivi nimepona, si ndio? Sikiliza nikwambie wewe Juma, sasa hivi mimi sio mwanamke wa vijola kuvishikilia, sawa eh?
Maina, mimi najua nimekukosea na kilichonileta hapa nimekuja kukuomba msamaha juu ya yote ambayo yametokea.
Alafu sikia, sina muda wa kitoto na kupoteza kukaa kuongea na wewe. Wewe si ulinizalilisha barabarani eh?
Maina, Maina, Maina.
Juma nyamaza, huna cha kuongea. Maina nini eh? Wewe na mimi tuliachana. Mimi naumwa na matatizo. Ungekuwa binadamu, hata una utu wa binadamu, hata chembe wa binadamu wewe huna.
Sawa.
Umeniacha mimi nizalilike kisa ugonjwa wangu kutoka na damu.
Sawa.
Sasa hivi nimepona ndo najifanya binadamu.
Sijakataa, sijakataa Maina. Na ndio maana niko hapa. Lakini kilichonifanya mimi nije hapa sio kuzozana na wewe, hapana. Naomba unisikize tena kwa makini sana. Mimi nimejua makosa yangu. Najua nimekukosea kwa namna moja au nyingine. Na ndio maana nimetoka huko nilikotoka. Nimekuja mpaka hapa. Mamangu, nahitaji unisamehe. Lakini unapokuwa unaongea hivyo ni kama unamaanisha kama mimi na wewe basi tena.
Juma ushachelewa. Huo muda kukusamee sina. Mimi sio shirika la Kamfedi. Umenisikia eh? Sasa hivi level zako ule pale Sojo mwenye kizazi cha interview, so mimi. Hey, tena nisikilize kwa makini. Katika kichwa changu na memory nyingi sana za mziki, sio za kuwaza mapenzi na wewe.
Sawa Maina, naomba nisikize kitu kimoja. Unajua haya ni maisha na yanatufunza. Na pia binadamu tumeumbwa kusameheana. Kilichonileta hapa sio kuja kuzozana na wewe. Sawa? Kilichonileta hapa Maina, nimekuja kukuomba msamaha kwa sababu najua nimekukosea kwa namna moja au nyingine. Sijakataa kama mimi ni mkosefu. Of course nimekukosea, lakini naomba unisamehe.
Juma, sina muda tena wa mapenzi na wewe. Kichwa changu sasa hivi kimejaa memory za nyimbo, sio za kuingiza binadamu kama nyie.
Maina, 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 subiri, subiri kwanza.
Niache, usinishike.
Maina. Maina.
Niache. Au njia kwenda kwenu umeisahau?
Maina.
Oh, mimi sio mzuri sana kiivo, japokuwa kuna watu nawapa shida. Nini? Tunachekiana usoni, moyoni tunaishi kinafiki baridi. Ai wewe, wewe Sojo, njoo. Afadhali ulivyojileta. Mwana Isaya wewe. Sikiliza nikwambie, mwambie kile kibwana chako Juma kikome kujipitisha hapa hapa nyumbani. Umenisikia eh? Tena nikikiona nitakikata miguu. Kinakuja eti oh, naomba unisamee. Si kinajizalilisha. Nikuulize kitu au shoga yangu mpe yale mambo yetu ya udamu damu.
We mtoto koma, usinizoee. Pumbavu wewe.
Nyeo imekuuma, sura limekushuka. Muangalie. Ila taarifa imekufikia, sura imekushuka.
Pumbavu wewe.
Vipi dogo, unijibu maswali yangu. Sijui unaelewa? Si ulikuwa unatamba tamba tu anga zako ukanichukulia poa siku ile barabarani, mkanivua na viatu, mkadhani sitawakamata. Yaani mimi ni kichaa, yaani mimi hapa uuni wangu ni masters. Nyie si msha diploma eh? Mimi ni masters. Na maswali yangu tu baadhi nataka niwaulize. Simu yangu mmeuza wapi? Wewe unaenda kulala hapa. Nawauliza simu yangu mmeuza wapi? Mnavamia vamia tu, mnavamia vamia tu. Wewe amka. Unajifanya umechoka, hapo ni bado. Nataka kukuuliza hivi, simu yangu umeuza wapi? Wewe
Nilimpatia Zuri ndo aliyetuagiza kwako.
ulimpatia nani?
Zuri.
Aha. Kwa hiyo demu analetea mimi michezo ya kitoto. Yaani mimi ndo gwiji mwenyewe, analetea mimi michezo ya kitoto. Mimi mipango yangu inafeli. Mjini siishi kwa sababu ya ile simu. Analetea michezo ya kijinga, anacheza michezo ya kitoto kitoto. Ile ni kama lede tu kwangu, nitamuonyesha. Yaani hapo hajanishinda kwa lolote. Yaani mimi ndo mode. Sijui unanisikia? Nitamfanya kitu kibaya kwa wake mzima ushangae. Sasa sikizeni niwaambie, mimi naondoka. Ila siku nyingine hakikisha mnapotumwa kazi, mnaulizia kwanza mnaenda kumfanyia vurugu vurugu wenu nani. Nitakuja niwaumize niwaue. Mimi sizoeleki. Washenzi nyie. Kwa hiyo Zuri analetea mimi michezo ya kitoto. Sasa nitamuonesha. Yaani nitamuonesha kwamba mimi ni made na mimi ni nani. Mimi natumaini uko salama kabisa na mzima wa afya. Ila kuna jambo nimekuta tuzungumze. Amani. Hivi unajua mke wako ni mtu wa ajabu sana.
Kwa nini?
Demu wako akatuma watu waje nifanyie vurugu barabarani. Wamenipiga, wameninyang'anya simu yangu. Baada ya kujua mambo yake yote alikuwa anafanya, machafu yake yote yapo kwenye simu yangu. Kwa hiyo kaamua kutuma watu waje kuchukua hiyo simu. Kwa hiyo mimi ninachokuambia, nenda nyumbani kwako, mimi na imani kabisa hiyo simu itakuwa nyumbani. Katafute unavyojua unavyoweza upate hiyo simu. Ushuhudie mambo unayofanya mke wako. Sijui mke wako, sijui demu wako. Sijui umesikia? Sina maneno mengi zaidi ya hayo. Katafute simu ushuhudie. Kwaheri.
Unaijua hii simu? Unaijua hii simu? Unaijua hii? Sina kuuliza. Sina kuuliza unaijua hii? Eh? Nakuuliza mara ya mwisho, unaijua hii simu? Hebu niangalie, unaijua hii simu? Ni nini ambacho hii? Huyu ni nani?
Naomba nielewe tu.
Nikuelewe nini?
Nitakuelezea tu.
Wewe mshenzi mwanamke, nikufanyia kile vitu vingapi wewe kwenye maisha yako?
Hii ni nini? Unakuja kunisaliti na wapumbavu kama wanakupa nini kwenye maisha yako? Wewe unajua gharama unaokuhudumia mpaka unakuwa hivyo wewe?
Nitakuelezea kila kitu.
Unanielezea nini? Sasa sikiliza nikwambie. Sina muda tena wa kupoteza kusikiliza maelezo yako yoyote mpaka dakika hii. Naomba uingie ndani utoe kila kilichokuwa chako. Sitaki uletee uchulo. Hebu nyanyuka. Ingia ndani, toa matakataka yako hayo. Na najua huna chochote huko, shenzi wewe. Chukua vitu vyako. Toka. Chukua vitu vyako haraka haraka, chukua vitu vyako haraka haraka. Nakupa dakika 2 tu humo ndani. Nikiingia mwenyewe kukutoa mwenyewe humo, ndio utaweza kuelewa jina langu la ukoo linaitwa nani. Na nisikie? Chukua vitu vyako. Wewe njoo. Njoo, njoo, njoo. Chukua, njoo, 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 toka, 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 toka. Nakwambia toka, hutaki kunielewa. Toka. Nimekwambia toka. Unataka niongee nini? Chukua vitu vyako, toka. Toka, toka, toka. Shenzi. Unaletea maisha gani mimi wewe? Mwanamke unajifanya mpole kumbe mshenzi. Nakwambia toka, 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 toka.
Mama, leo humu ndani hatupiki.
Unamuuliza nani swali hilo? Babako si ndio wewe umuulize?
Baba, leo hatupiki humu ndani, maana usiku umeshaingia.
Sasa hapo jamani kuna tatizo gani kwani? Si mwende tu kwa Mpemba hapo mkakope kwa jina la mama yenu. Kuna shida?
Nini? Mama yao gani?
Wewe
Mimi ajuza. He? We mzee vipi we?
hebu acha mambo ya kuweka moyoni bwana. Haya mambo yashapita tayari bwana. Yaani la niki lakini
Yashapita nini? Wewe si ndio mwanaume, kwani unakimbia majukumu yako? Eh? Wewe ndio mwanaume.
sasa mbona kuna tatizo?
Nisikilize. Usiniletee nani? Wewe ndio unatakiwa uende ukakope kwa jina lako, sio kwa jina langu mimi. Kwa sababu gani? Kwani mimi ndio niliokuoa wewe au wewe umenioa mimi? Eh?
Yaani unapenda mambo ya ushari ushari tu, mambo ya ushari.
Sio ushari nao unazidi sana kujiendekeza.
Mama, basi tufanye aishi. Mimi nimejitolea. Hiyo hela ya kula nitatoa mimi. Wala hata msigombane.
Afadhali mwanangu umeamua kesi. Leo mziwanda wangu bora atoe hela tu mwenzangu eh.
Mama, na mimi nakwambia, yani hiyo hela anayotoa huyu, haki ya Mungu anatoa kwa wanaume. Huyu mwanao ana kazi ya kufanya? Hana kazi yoyote wala kibarua chochote. Hela lazima atoe kwa mabwana.
Sasa si bora yeye anatoa kwa mabwana, haya wewe una nini hapa? Uo uganga wako tangu umepata ina maana hujapata mteja hata mmoja kumtibia.
Na mazuri
Yeah.
Eh?
yaishe jamani.
Mpaka unamchongea mdomo mwenzio. Hujapata mteja? Unaenda kumnanga kwa mabwana zake. Wewe hapo mna kitu gani?
Lakini ukweli ndio huo.
Shenzi we.
Yameshakuisha jamani.
Kujifanya kimbele mbele tu hapa. Yameisha nini nawe kelele bwana hapa?
Yameshakuisha.
Yameisha hiyo hela unaitoa wewe?
Dazuri, shikamoo.
Dazuri.
Kumbe zetu vipi?
Vipi huyu dada?
Sasa nyinyi mnacheka nini?
Makubwa.
Sasa baba hujamuona alivyoingia?
Aha.
Au kachanganyikiwa.
Kelele nayo yachanga ni kitu gani hapa?
Kipenzi cha mama huyo.
Ngoja mimi niende nikamsikie. Wewe Zuri, kulikoni mwenzetu? Zuri.
Bado kidogo tu ni kwani.
Wewe Zuri.
Sasa nyinyi mnacheka nini?
Ukome kukaa huko njiani.
Sasa baba hujamuona alivyopita? Wewe amekusalimia alivyopita hapo.
Kulikoni?
Sasa ndo mnacheka.
Sasa angesalimia aliyowakuta.
Maana hata simu ile. Wewe Zuri. Zuri. Eh? Wewe Zuri wewe, sinaongea na wewe. Nakuuliza vipi?
Yule mwanaume alikuwa anakuletea vizadi zadi amenifukuza nyumbani kwake.
Safi sana. Kwa sababu wewe una akili. Na kama ungekuwa na akili yako timamu, usingevunja ndoa yako ukaenda kule. Wewe una akili sawa sawa wewe? Eh? Hivi wewe ulimuona nani mtu uache mume wako kweli uende kwa bwana? Una akili wewe? Wewe una akili. Kwa hiyo kama kakuacha mimi kanifurahisha.
Mama.
Mama nini?
Hivi wewe ni kuongea maneno kama haya?
Ndio maana nakwambia una akili.
Mimi sikutaka kuacha ndoa yangu, wewe ndio ulisababisha.
Mimi nimesababisha kitu gani? Nimesababisha kitu gani mtoto na kilanga wewe? Eh? Nimesababisha nini? Wewe mwenyewe una akili wewe. Nakuuliza una akili? Tena ushike adabu yako. Nimekulazimisha kama nimekutoa kwa mume wako, mimi nilikubeba nikakupeleka kule. Wewe usinitwishe mzigo mimi. Umesikia?
Usinitwishe mzigo. Nimekutoa mimi kwa mume wako wewe.
Mama.
Wewe una kiranga wewe. Nini?
Sasa nimeanza kuona rangi yako halisi mama yangu.
Ulikuwa hujaijua eh?
Mamangu wewe ni mbinafsi, sijawahi kuona.
Mimi binafsi.
Hivi ni nini utachukulia sisi kama watoto wako?
Mimi na ubinafsi gani mimi? Ubinafsi wangu nini nataka uniambie hapa?
Unajijali wewe mwenyewe na manufaa yako. Sawa, ulikuwa unipendi.
Sio sikupendi, wewe mpumbavu.
Lakini sio
Mimi sikupendi kitu gani?
sasa hivi umeonyesha chuki yako dhahiri kuwa unipendi.
Wewe una kiranga wewe.
Nimeamini sasa wewe mama yangu kumbe una rangi mbili.
Mimi na rangi mbili, hiyo moja umenipa wewe, sio?
Kipindi kile ulipokuwa unaletewa zawadi ulikuwa unafurahia sana.
Kwa zawadi gani? Zawadi gani? Zawadi gani aloniletea mimi? Eh? Kama kiela chenyewe kile hakina kichwa wala miguu, ndio useme mimi kaniletea zawadi. Kwa hiyo kile zawadi niloletewa mimi ndio wewe imekuadaisha kumwacha mumeo kwenda kukaa kule, sio?
Sasa kama vilikuwa sio vitu vya maana, mbona ulikuwa unapokea na ulikuwa unachekelea na ulikuwa unavila?
Wewe kupokea mimi mtu akinipa hela sikatai kwenye maisha yangu. Siwezi kukataa hela. Nani anakataa hela wewe? Nani anakataa hela? Wewe mpumbavu nini wewe? Yaani mimi nikataa hela? Wewe mwenyewe ubwege wako. Wewe umwache mumeo umeenda kukimbilia kule. Ah, leo ndio hilo limekukuta sasa. Hivi mimi kwamba ningekuwepo kwamba mimi namtaka mtu mwenye hela, huyu babako ningekaa naye mimi? Eh? Ningekaa naye? Babako hana hata 100. Lakini mbona sikumwacha nikaenda kutafuta bwana nikae naye? Wewe huwezi ukachukulia mfano kwangu. Hivyo visenti vyenyewe visiokuwa na kichwa wala miguu, ndio wewe umemwona amana ukamwacha mumeo ukimbilia kule. Bibi pumu tena tafadhali nakwambia. Kwa zawadi gani mimi? Kwa hela gani alionipa kwanza? Hivyo kwenye zawadi watoke ile zawadi alioniletea. Zawadi gani? Wewe uliiona zawadi alionipa mimi? Wewe mpumbavu nini wewe? Wewe umevunja ndoa yako mwenyewe kwa mikono yako, acha kulaumu watu hapa. Jinga mkubwa wewe. Wewe kwanza sikiliza nikwambie.
Wewe mama ni binafsi.
Huyo mabuge wako mwenyewe sasa hivi kashakuwa mwenda wazimu. Upo. Tena kichaa kabisa kwao halali. Anakuja kula hapo kibarazani kila kukicha. Tena kawa mweu mweu hatamaniki.
Wakulaumiwa ni wewe.
Wewe koma wewe unilaumu mimi kitu gani? Tena ushinde usiniambie hivyo mimi. Sababu yangu mimi ndio unanitia wenda wazimu.
Wewe ndio umesababisha mama.
Nimesababisha nini? Unaning'ang'ania mimi nimesababisha nini? Eh? Mimi nimesababisha kitu gani?
Basi ndio ulionipeleka kwa wewe mabuge wako.
Mimi nimekupeleka kwa mabuge mimi. Nilikubeba mimi nikakupeleka. Kama wewe ulikuwa hutaki, mbona ulivyoenda ukurudi? Kwani ulikaa kule kule? Eh? Mimi nimekulazimisha kama unavyodai mwenyewe. Umeshaenda kule, si ndio ungerudi? Mama mimi sitaki. Wewe ukaendelea kukaa na maana si ulikuwa unamtaka wewe.
Narudije na huku wewe ukiwa umejawa na tamaa.
Nimejaa natamani wewe mabuge ana nini? Pale mwenyewe ananuka jasho masaa 24. Ana kitu gani? Mpaka mimi nijae natamani. Eh? Wewe ukome, mimi nakwambia kabisa. Wewe kama umevuruga ndoa yako umevuruga mwenyewe. Sasa mimi nakwambia hivi, wewe si umerudi mjengoni mama eh? Hapa pasu kwa pasu. Mimi nikinunua unga wewe unanunua mchele, upo. Mimi nikinunua samaki wewe unanunua ndimu, unanunua karoti, mafuta ya kula na chumvi.
Hivi mama, mimi ni mtoto wako kuniza kweli?
Nimekuzaa wewe pamoja na wale wengine wote nimewazaa mimi.
Sidhani.
Utajua mwenye kama unadhani ukuzani shauri yako.
Inaweza kuwa wewe umeniokota. Maana sidhani kama mtoto wako umemzaa kwa uchungu, umebeba mimba miezi 9, unaweza kumfanyia kama ulichonifanyia mimi.
Yo shetani, wewe ushayavuruga huko sasa hapa ndio utayanywa kabisa, pumbavu wewe. Weche ujinga mimi hapa.